Mimi nimewapa historia kidogo tu kwamba tuliposimama hapa ndio katikati ya Afrika. Mtu mwingine hawezi kuelewa maana yake nini kwanza katikati ya Afrika iwe hapa Arusha na hapa Clock Tower.
Kiukweli sasa hapo nachotaka kusema ukweli, hapa tuko kwenye middle point ambao between Cape Town South Africa to Cairo Egypt, ambao yote ni kilomita 12,000, kilomita 6,000 kutoka hapa mpaka unafika Cape Town South Africa, kilomita 6,000 unatoka hapa mpaka kufika Cairo Egypt.
Wow, hapa nikitazama mabango haya kuna Nairobi kama ulivyonitajia kilomita 216, Mombasa kilomita 418, Tarangire.
Serengeti ni kilomita 320, Tarangire kilomita 120, Ngorongoro kilomita 179, Lake Manyara, hiyo Manyara inamaanisha Lake Manyara National Park. Hizo zote zimehesabiwa mpaka kwenye main gate za kuingilia kwenye National Park. Umeona Lake Manyara ndo kilomita 128. Dodoma unaona ndo capital city yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii hapa ni center ya Arusha. Hii ni Arusha center. Kwa mfano unaenda Dar es Salaam pale wanaita Mnazi Mmoja. Kwa hiyo ni center ya Arusha. Huu mnara unauona hapa?
Twenzetu tu mwanangu.
Yes, huu mnara unauona hapa? Huu mnara ni middle point. Ambao hii yani middle point, sijui ni kuexplain vipi Kiswahili kwa sababu tukisema center haiwezi ikawa center.
Middle point maana yake unamaanisha?
Lakini hii ni I don't know how do I explain in Swahili, I'm always speaking English with the tourists.
Let's go brother.
Kwa hiyo wanavyoita middle point ni kutoka, wanasema from northern side to southern side. Kwa hiyo hapa ndo kama yani kwenye yani center tunaweza tukasema, lakini sio center of Africa because from here to the central country of Africa is so far. This is just a middle point between Cape Town, South Africa to Cairo, Egypt.
Toboa. Toboa.